Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Dominika ya mwisho kabisa tunafanya sherehe ya Kristo Mfalme. Kristo, mwambie jirani yako heri ya sikukuu. Heri ya sikukuu. Maana wengine wakisikia sikukuu wanaelewa kipi kinafuata, si ndio? Hata mazingira leo yamekaa sikukuu sikukuu. Watoto leo wachezi mbali. Leo sikukuu leo. Si ndio watoto wazuri? Si ndio? Umeona mambo fulani, si ndio? Mnaelewa, si watoto wangu, si ndio? Naomba mjipigie makofi watu wazuri, si ndio? Wangapi wataenda nyumbani baada ya hapa? Wangapi wataenda nyumbani baada ya hapa? Hamna anayonyosha mkono. Watoto wanakataa, hatuendi, si ndio? Watoto wasemeni hatuendi nyumbani. Hatuendi nyumbani. Mnaelewa, si ndio? Leo kuna siku na nini? Kuna sikukuu, kuna nini? Tumsifu Yesu Kristo, watu wazuri. Kristo. Sasa ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, leo ni Dominika ya mwisho. Dominika ya mwisho ya mwaka C wa nini? Wa kanisa. Tunafanya sikukuu ya Kristo Mfalme. Ni ndio wazo kuu. Kristo Mfalme. Lakini ndugu zangu katika Kristo, masomo yetu sasa, twende kwenye somo la Injili moja kwa moja, tuliangalia vizuri kabisa na namna gani linavyoakisi maisha yetu. Tukiangalia somo hili la Injili katika sikukuu yetu hii na masomo haya tukiyatafakari vizuri, yanaeleza ukweli wa Kristo Mfalme. Lakini somo la Injili ni kama linatushtua fulani hivi. Naomba tuelewane hapo. Tulitegemea, japo tunakiri kwa ujasiri, tunasema kwa nguvu na tuko tayari, tunasema Kristo nini? Ni mfalme. Tulitegemea na masomo yetu, hasa somo la Injili litueleze vile vile, si ndio? Yaani tumuone Kristo ambaye ni mtawala mkubwa sana. Lakini kinachotushangaza, tunamuona huyu Kristo ambaye tunasema ni mfalme yuko juu ya nini? Ya msalaba. Tena tukashtuka, kwa nini inakuwa namna hii? Kwa nini somo hili linawekwa hapa tunaposema huyu ni Kristo mfalme? Anadhihakiwa, anatukanwa, watu wanamfanyia kejeli, na juu yake kuna hati imeandikwa huyu ndiye mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Ni dhihaka hii. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, kuna mengi sana hapa ya kutafakari. Mengi ya kufanya nini? Ya kutafakari. Naomba sasa, naomba tukiwa na hilo wazo, tafakari mawazo makuu mangapi? Leo sio mawili, mangapi? Matatu. Mangapi? Mwambie jirani yako, mtazame mfalme. Mtazame mfalme. Yeah, mtazame. Ndugu zangu katika Kristo, kama tulivyosema, Injili ya leo inatushtua sana kwa sababu hatuoni mfalme huyu aliyeketi katika kiti chake cha kifalme, bali tunamuona aliyeketi katika nini? Msalaba. Hatumuoni huyu aliyekaa katika utukufu kabisa, bali tunamuona mfalme ambaye amezungukwa na mateso, maumivu na mahangaiko makuu msalabani. Hatumuoni huyu mfalme ambaye pembeni yake kuna walinzi wakubwa sana, bali tunamuona mfalme ambaye pembeni yake kuna wahalifu wa ajabu sana. Hatumuoni mfalme huyu ambaye anaimbiwa nyimbo za shangwe kabisa, hatuoni, bali tunamuona mfalme anayepokea matusi na kejeli. Nanielewa? Hatumuoni mfalme ambaye malaika wanamwimbia nyimbo za shangwe na utukufu mkubwa sana kwa sauti za baragumu, hatuoni, si ndio? Bali tunamuona mfalme ambaye maaskari na wakuu wanamfanyia nini? Kejeli. Unaona? Hatuoni kwa wakati mwingine tukiangalia vizuri mfalme huyu ambaye tulitarajia kwamba atakuwa na watu wa kumpigania, bali tunamuona mfalme aliyetelekezwa peke yake juu ya nini? Ya msalaba. Hebu tutafakari tena tuangalie. Hatumuoni mfalme aliyevikwa taji la dhahabu kichwani mwake, bali tunamuona mfalme aliyevikwa taji la nini? La miiba. Naomba niwaambie kitu kingine. Hatumuoni mfalme huyu ambaye amevikwa mavazi yanayometameta, hatumuoni, si ndio? Bali tunamuona mfalme aliye uchi. Mnanielewa ndugu zangu? Juu ya nini? Ya msalaba.
Na bado tunaambiwa huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Kristo mfalme. Ndugu zangu, naomba niwaambie sana, naomba niwaambie sana, tunamuona mfalme ambaye viongozi wanamdhihaki, askari wanamcheka, na mmoja wa walinzi wa wale wahalifu ambaye yuko pamoja naye anamtukana. Lakini tunaambiwa huyu ndiye nini? Huyu ndiye mwambie jirani yako, mtazame mfalme. Mtazame mfalme. Unajua wakati fulani lazima tufanye tafakari nzito sana kumtazama nani? Mfalme. Ndugu zangu, naomba niwaambie hapa katika msalaba kuna kitu kikubwa sana ambacho lazima tujifunze. Kuna kitu kikubwa sana ambacho lazima tukijue. Kuna hekima ya Mungu imekaa katika msalaba, ndiyo inayofanya sisi tuseme huyu Kristo ni nini? Ni mfalme. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 aya ya 9 mpaka ya 11 inaeleza makubwa sana sana. Katika hiki ambacho tunakiona kimedharaulika, narudia, katika hiki ambacho tunakiona kimedharaulika kina utukufu wa Mungu ndani yake. Naelewa? Katika hiki ambacho kimedharaulika ukuu wa Mungu unaonekana. Ni katika msalaba huu ambao tunaushangaa, tunauona kama ni kitu dhaifu, lakini Mungu anatukuzwa. Mungu anafanya nini? Anatukuzwa. Kristo anapata tena jina lipitalo kila nini? Jina. Magoti yote yanapigwa kumwelekea nani? Kristo, na kila ulimi unakiri kwamba huyu ndiye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Naelewa? Ni katika hiki ambacho kinaonekana kimedharaulika, lakini ukuu wa Mungu unafanya nini? Unaonekana. Naomba tuelewe kitu katika maisha hapa, niwaeleze hivi, nataka kusema hivi. Naomba muelewe hivi. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema, naomba ninukuu, mfalme huyu hakuja kuwaangusha wenye kiburi kwa nguvu, bali kuwakweza wenyenyekevu kwa neema. Iko hivi, Kalivari ya mwanadamu, Kalivari ya mwanadamu ni sehemu ya utukufu wa Mungu. Unaelewa? Kalivari ya mwanadamu ni sehemu ya utukufu wa nani? Yaani pale ambapo unaona mambo hawezekani, Mungu ndipo anapofanya njia. Usije ukasahau hilo. Pale ambapo unaona sasa yamekwisha, Mungu anasema sasa tunaanza hapa. Pale ambapo unasema hapa ni nukta, kwa Mungu hapana, ni mkato, sentensi inaendelea. Pale ambapo unasema mambo yamekwisha, Mungu anasema hapana, mimi ndio ninaanza sasa hivi kutenda katika maisha yako. Usije ukasahau hilo. Kalivari ya mwanadamu ni sehemu ya utukufu wa nani? Mtazame mfalme, mtazame. Kwa sababu gani? Mara nyingi sisi tunaishi katika ulimwengu ambao tumezungukwa na watawala, si ndio? Wafalme ambao wanajigamba kwa mafarasi, wanajigamba kwa magari yao ya vita, wanajigamba kwa mamlaka, wanatawala kwa nguvu na vitisho, si ndio? Tunafahamu, lakini sisi kama Wakristo lazima tumtazame nani? Tunapomwangalia Kristo, ndugu zangu, amekuwepo miaka, tungesema kama binadamu, miaka iliyopita, lakini mpaka sasa hivi anatajwa, mpaka sasa hivi anaendelea kutawala. Ni kwa sababu ya kile ambacho tunatakiwa tukiakisi katika msalaba. Tunapomwangalia Kristo, tunaona huruma pale ya Mungu, si ndio? Tunaona msamaha wa Mungu, tunaona upendo wa Mungu, lakini kikubwa kingine tunaona sadaka ya nani? Sisi kama tukitaka tujione viongozi au tujiite wafalme, lazima maisha yetu yaakisi sura ya nani? Ya Kristo. Sura ya watu wakikuangalia kama baba wamuone Kristo. Watu wakikuangalia kama mama wamuone nani? Watu wakikuangalia kama bosi wamuone nani? Watu wakikuangalia kama kiongozi wamuone Kristo, waseme huyu ndiye kiongozi wetu, ndiye Kristo mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Naelewa? Naomba niwaambie iko hivyo, wanasema hivi, ufalme wa kweli, ufalme wa nini? Unaonekana pale ukweli unaposemwa. Ufalme wa kweli unaonekana pale huruma inapotawala. Ufalme wa kweli unaonekana pale msamaha unapotolewa. Ufalme wa kweli unaonekana pale haki inapotendeka. Ufalme wa kweli unaonekana pale amani inapotoka ndani ya mioyo ya watu. Ufalme wa kweli unaonekana pale maskini wanapoinuliwa. Ufalme wa kweli unaonekana pale upendo unapoenezwa. Na ufalme wa kweli unaonekana Pale wenye dhambi wanaporudishwa mbele ya nani? Ya Mungu. Kila mtu hajihisi ni mtoto wa nani? Wa Mungu, lakini atajihisi hivyo kupitia wewe ambaye unatakiwa mtazame nani? Mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba jina lako mtazame mfalme. Mtazame mfalme. La pili sasa, ndugu zangu, naomba tuwe na tafakari. Unaelewa? Mwambie jirani yako usinaswe katika mtego huu. Usinaswe katika mtego huu. Mtego upi sasa? Naomba niwaambie, usinaswe katika mtego. Mtego wenyewe ni upi? Naomba niwaambie ukweli. Mtakatifu Agustino alisema hivi kwamba msalabani, ule msalaba pale katikati ya msalaba ilikuwa ni kiti cha hukumu. Ni kiti cha nini? Msalaba ulikuwa ni kiti cha hukumu. Yule aliye mdhihaki alihukumiwa, lakini yule aliyeomba mwizi mwingine alipata pepo. Unaelewa? Msalaba ilikuwa kiti cha nini? Cha hukumu. Ndio maana kuomba, omba tena, naomba urudie tena, omba usinaswe katika mtego huu.
Omba usinaswe katika mtego.
Naomba niwaambie huu mtego unaotaka niwaambie kabisa, huu mtego. Tunaweza tukawa tunakiri hapa. Naomba niwaambie hapa. Tunaweza tukawa tunakiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Tunaweza tukasema kwamba Yesu Kristo ni kwa sababu hatuko juu ya msalaba. Unanielewa? Tunaweza tukasema mimi ni Mkristo, nina imani, kwa sababu hatuko juu ya nini? Mimi ni baba safi kabisa, kwa sababu hauko juu ya nini? Mimi ni mama mwaminifu kabisa, ni kwa sababu hauko juu ya nini? Mimi ni mfanyakazi mzuri kabisa, kwa sababu hauko juu ya nini? Ukiwa juu ya msalaba utajua. Ukiwa juu ya msalaba utafanya nini? Mimi ni Mkristo Mkatoliki sana na nitakufa Mkatoliki, niko vizuri, kwa sababu hauko juu ya nini? Omba usinaswe katika mtego huu. Kwa sababu ya maisha, naomba niwaambie, tukinaswa katika mtego tunaweza tukajiunga sasa, tunaweza tukajiunga na hawa viongozi waliomdhihaki Yesu. Tunaweza tukajiunga na askari, tunaweza tukajiunga na hawa wengine sasa, tukasema ikiwa ndiwe mwana wa nani, jiokoe wewe. Na katika maisha, naomba niwaambie, kuna wakati unaweza ukasema okay, safi, lakini unaweza ukanaswa katika mtego wa kumwambia Mungu, wa kumwambia Kristo, jiokoe wewe na ikiwa ndiwe ikiwa ndiwe sawa, jiokoe wewe na. Naomba ndugu yangu, unaweza ukanaswa katika mtego huu sasa pale unapouguza, pale unapo nini? Kwamba wewe si Kristo, muokoe huyu ikiwa ndiwe. Unaelewa? Unaweza ukanaswa katika mtego huu pale unapougua wewe. Unaweza ukanaswa katika mtego huu pale maisha yanapokupiga. Unaweza ukanaswa katika mtego huu pale ndoto zako zinapochelewa. Unaweza ukanaswa katika mtego huu pale ambapo unaona unatafuta kazi na upati. Unatafuta mtoto na nini? Unatafuta ndoa na nini? Haupati. Unaanza unasema ikiwa. Naelewa? Unakuta utazunguka kanisa moja, unaenda kanisa lingine, kwa padri fulani, sio mchungaji, utaenda. Lakini swali lako ni ikiwa. Fanya basi, fanya, fanya. Naelewa? Unasema Kristo, mimi nakusikia na kuelewa kabisa. Ninatambua, unakuta unasali namna hiyo, unafunga mpaka macho. Nakumbuka kabisa, najua miujiza yako, nasikia maandiko yako, nasikia ukitenda, nasikia ukifanya, nasikia ukiokoa, nasikia lakini ikiwa fanya hapa. Kimya. Omba usinaswe katika mtego. Omba usinaswe katika kwamba, naomba niwaambie, hata ukiwa juu ya msalaba, Kristo anabaki kuwa nani? Mfalme. Hata kama maisha yatakuwa magumu, hata kama ndoto zako zitachelewa, hata kama mishale ya maisha itakuumiza kabisa, hata kama unaona kabisa unashindwa kufanikiwa, giza la maisha limekuwa kubwa, ila Kristo atabaki kuwa nani? Mfalme. Omba usinaswe katika mtego wa kuona mashaka pale unapokuwa juu ya msalaba.
Mwambie jirani yako, omba usinaswe katika mtego huu. Na leo ndugu zangu, tunaongea hapa, baadaye mtanaswa katika mtego. Faza, unajua faza. Faza, mimi nimesali faza. Faza, mimi faza. Naambia ndugu yangu, sali. Usinaswe katika mtego, kwa sababu washauri watakuja hapa tu kwa mganga fulani bwana. Wanasema sasa mimi ningefanyaje na nini? Washauri watakuja, twende kwa mchungaji fulani bwana anaomba. Na wewe unaenda hivi ikiwa unauliza. Naelewa ndugu zangu? Naelewa. Nitawaambia useme nini. Ni wazo la tatu linakuja. Mwambie jirani yako, Bwana nikumbuke.
Bwana nikumbuke.
Ndugu zangu, hiyo ni sala kubwa sana. Yaani cha kusema ni nini? Bwana. Naelewa? Bwana nifanye nini? Naomba niwaambie ndugu zangu katika Kristo. Wanasema hivi. Kuna wakati fulani katika maisha. Kuna wakati fulani katika maisha. Mbele ya Mungu hatuhitaji maneno mengi sana. Mbele ya Mungu hatuhitaji sala ndefu sana, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya machozi, kwa sababu ya mahangaiko ya nafsi zetu. Tunahitaji neno moja tu ambalo litabadilisha safari nzima ya maisha yetu katika imani yetu, katika kumwelekea Yesu Kristo. Naelewa? Tunahitaji neno moja, nalo ndilo linalokuambia Bwana nifanye nini? Ni kusema tu Bwana. Bwana. Naelewa? Mwambie jirani yako, Bwana nikumbuke. Bwana nikumbuke. Ili ombi hili, naomba niwaambie, niwakumbushe kitu ili muweze kuelewa. Ni ombi la mwisho ambalo Yesu Kristo alilisikia kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Bwana nifanye nini? Hili ni ombi la mwisho ambalo Yesu alilisikia kabla ya kuvuta pumzi yake ya mwisho na kusema yametimia. Bwana nifanye nini? Ndilo ombi ambalo nakuomba umuombe kila siku Mungu. Bwana nifanye nini? Muombe kila siku huyu mfalme, Bwana nifanye nini? Nikumbuke. Naomba muelewe siku nyingine kama ukiona mambo magumu iko hivi. Huyu mtakatifu aliyesema hivi anaitwa Dismas. Anaitwa nani? Naomba nimwambie, hakuwahi kumuona Yesu katika utukufu wake. Huyu aliyekuwa msalabani hakuwahi kumuona Yesu Kristu akiwa katika utukufu pale anapobatizwa. Hakuwahi kumuona. Hakuwahi kumuona Yesu katika utukufu wake pale alipolisha watu zaidi ya 5,000. Hakuwahi. Hakuwahi kuona utukufu na nguvu ya Mungu pale Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji. Hakuwahi. Huyu hakuwahi kumuona Yesu Kristu akiponya. Hakuwahi kuona Yesu Kristu akifanya viziwi wasikie, bubu waseme, viwete watembee. Hakuwahi kumuona. Huyu hakuwahi kumuona Yesu Kristu akigeuka sura. Hakuwahi kumuona. Ila alimuona Yesu Kristu ambaye anatukanwa matusi. Alimuona Yesu Kristu akiwa juu ya msalaba. Alimuona Yesu Kristu aliyejeruhiwa. Alimuona Yesu Kristu anayetokwa damu. Alimuona Yesu Kristu anayehangaika kupumua. Alimuona Yesu Kristu aliyetelekezwa na kukimbiwa na wanafunzi wake. Lakini ni katika huyu aliyeteseka alisema, Bwana nifanye nini? Naelewa ndugu zangu, ni imani kubwa sana. Ni imani kubwa. Ni imani kubwa. Naomba niwaambie kitu muweze kuelewa. Kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu ya ubinadamu, kuna wakati lazima tupitie kile ambacho binadamu wanapitia. Usije ukasahau, kwa sababu wewe ni binadamu, lazima upitie katika kile ambacho binadamu anafanya nini. Utapata misiba, utaugua, utalia, utahangaika, utateseka, utaona maisha hayana maana. Itafika wakati utaona kabisa hayawezekani. Usisahau Bwana nifanye nini? Kwa sababu ni binadamu, umeumbiwa kufa, lazima tu kuna wakati utakuwa juu ya msalaba, utake usitake, na ndipo itakapokuwa hatua yako ya mwisho. Naelewa ndugu zangu? Naelewa, kwa sababu ni binadamu, hatuwezi kukimbia, hatuwezi kuishi milele. Hapo sasa usije ukasahau Bwana nifanye nini? Utapata kilema, Utaugua ugonjwa ambao hautapona. Utaambiwa vitu, bwana, hapa ndio mwisho wako, wewe sali tu. Utaambiwa madaktari tumeshindwa. Utaambiwa mambo hayawezekani. Sala yako mbele ya Mungu, usisahau Bwana nifanye nini? Bwana nifanye nini? Ndugu yangu, naomba nikwambie hicho kitu. Usije ukasahau Bwana. Bwana, naomba nimalizie kwa kuambia hivi. Dismas akuomba ashushwe msalabani. Akuomba ashushwe wapi? Akuomba ashushwe, kwa sababu kuna wakati ndugu zangu, ni ukweli usiopingika, tutakuwa juu ya msalaba, hatutashuka. Utaambiwa ndugu yangu, hii bana, basi tena hatuna cha kufanya. Mnaelewa? Si binadamu, mnaelewa ndugu zangu? Yaani utajikuta juu ya msalaba na huwezi kushuka, haiwezekani tena. Utauguza, utaambiwa haiwezekani. Mnaelewa? Mnaelewa eh? Utaugua, utaambiwa bana, ndugu yangu, haiwezekani. Sasa cha kuomba sio kutoka msalabani, bali Bwana nifanye nini? Naomba nimalizie ndugu zangu, usije ukasahau hii sala. Bwana nifanye nini? Tunaposherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme, kila siku ukiamka asubuhi, mwambie Bwana Mfalme nifanye nini? Nikumbuke tu. Mungu akikukumbuka anatenda. Mungu akikumbuka anaingilia kati. Mungu akikumbuka anafanya yasiyowezekana. Bwana nifanye nini? Yawezekana katika familia kuna migogoro. Bwana nifanye nini? Yawezekana napitia magonjwa ambayo yananitisha. Bwana nifanye nini? Yawezekana natafuta kazi na kosa. Bwana nifanye nini? Yawezekana maisha yangu naona kabisa giza. Bwana nifanye nini? Yawezekana mimi mwenyewe majirani na ndugu amenitelekeza. Bwana nifanye nini? Yawezekana najiona si lolote si chochote. Bwana nifanye nini? Katika yote magumu nayopitia, katika kilio nachopitia, Bwana nifanye nini? Usije ukasahau Bwana, Bwana, kwa sababu kama nilivyosema, Mungu anafanya kile ambacho mwanadamu anashindwa kufanya. Mungu anatenda kile ambacho kwa macho ya mwanadamu kinaonekana hakiwezekani. Mungu akikukumbuka atatenda katika maisha yako, nawe utaona utukufu wake milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau Bwana ni tumsifu Yesu Kristo.